Refresh.
Alright, lakini pia on to the next one, tupo na moja kati ya maproducer. Siwezi kusema kwamba ni wadogo kwa sasa hivi, lakini maybe ni producer ambaye jina lake labda ni mpya kidogo baada ya kutengeneza hit songs nyingi. Sasa hivi he is really coming up na tunamuona akifanya kazi nyingi kubwa tu. Ni producer LG of course, ambaye ametengeneza ngoma ya Litawachoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz, ametengeneza Bado Sana ya Lavalava featuring Diamond Platnumz. Sasa leo tupo naye hapa. Kuna story kuhusiana na LG kupoteza external yake ambayo ndani ina kazi nyingi za wasanii. Hii story iko hivi, hiyo external ameipotezea Elements katika ile birthday party ya RJ iliyofanyika this weekend ambayo ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Sasa of course umepoteza external sio jambo la kufurahia, lakini kilichokupeleka wewe Elements na external ni kitu gani? Maana pale ni club, watu wameenda kuparty, ulienda na external ya kitu kwa nini? Ila pia story tulizozipata ni kwamba wewe ulilewa, ndio maana ukasahau, ukapoteza vitu vyako.
Unajua mimi silewa, mimi sinywi pombe, sivuti sigara, silewi. Yaani kwa kifupi sina vibe za pombe pombe. Mimi nikienda club basi nimeenda kusikiza mziki au kuna event maalum. Yeah.
Ilikuwaje ukapoteza kazi za watu?
Nimepoteza external na kazi za watu ni kwa sababu si kwamba nimedondosha au vipi, nimeibiwa. Umeelewa? Kuibiwa sio kukabwa, si unajua wale. Mimi na external yangu miaka yote natembea nayo kwenye kibegi. Kwa sababu hata siku hiyo nakumbuka tumeenda pale, tumetoka pale tumeenda kwa Jux. Kwa Jux pale Big ananiuliza kwamba bana vipi, umebeba mazigo, una mizigo umebeba, mapiano yapo? Umeelewa? Lakini sikutaka kumwambia kama nimepoteza kwa sababu gani. Angeona kwamba mzembe, lakini kumbe mimi nikamwambia nimesahau nyumbani. Lakini ikarudi tena, kwa nini hujabeba? Akaanza kunipa mfano mzuri, nani Mastercraft. Mwambie nimeenda mimi nimekutana na maproducer kule wanabeba vifaa vyao. Kila yani vifaa vyao popote ukiamua kuamsha unaamsha. Wewe unaacha nyumbani. Sasa umeelewa? Sio kwamba eti mimi kwamba kubeba kwenda nayo sehemu ile ni kwamba ni kosa, no. Mimi niko aware kwa sababu kwamba naweza nikapata project tukaua, kwa sababu kule ilikuwa ni event ya wasanii. Kwa hiyo kubeba kwangu ile ni kwamba inaweza ikatokea lolote, wasanii ndio ipogo hivyo. Umeelewa? Lakini imetokea bahati mbaya nikaibiwa. Sijaibiwa external peke yake, nimeibiwa simu, nimeibiwa kadi ya benki, nimeibiwa na pesa kidogo ilikuwepo na external yangu ya kazi.
Kazi ya nani na nani ilikuwa kwenye external na hawezi kuipata tena?
Kazi za watu wengi sana. Sio kwamba kuipata tena haiwezekani. Na mimi sio kwanza kupoteza project. Project ya wasanii, ma producer huwa tunapotezaga sana. Na ni bahati mbaya, sio kwamba unapenda kupoteza project, ni kazi ambayo umeifanya wewe. Kwa jinsi ninavyoheshimu kazi yangu, najua itanifikisha mbali, siwezi nikaidharau kiasi cha kwamba eti kwamba nimepoteza makusudi au nini, hapana. Kazi ilikuwa nyingi na uzuri kwamba demo zipo, na nika please wasanii pale Insta story nikaandika kwamba jamani nimepata majanga haya na haya na haya na si kusudio langu, lakini pia mimi kama producer, kwa sababu kila msanii ambaye unaweza ukamtengeneza unatafanya naye kazi unamwachia demo. Kwa mimi ukinipa demo hiyo niko lazima nipoteze muda wangu wote kwa sababu nipate tena kitu kilicho bora zaidi. Siwezi kusema kwamba akitotokea vizuri au kitu, no, kwa sababu nishapiga, nikirudia na maana nitapita njia mpya zaidi na kuboresha zaidi.
Lakini kabla ya LG kupata umaarufu alioupata sasa hivi, kabla ya kuwa the producer na kutengeneza hit songs nyingi, ulikuwepo kwa Nay wa Mitego na ndiye ambaye alikuwa akikusupport kwa kipindi kile na kukusaidia hapa na pale, ila baada ya kupata umaarufu ukaondoka. Kilichokuondoa kwa Nay wa Mitego ni nini?
Nay wa Mitego sijamsnitch kwa sababu hatukuingia mkataba na wala hatukuwa na makubaliano ya ambayo anaweza kanilimit mimi. Tulikuwa tunafanya kazi as kusaidiana, as friends and brothers. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimemsnitch, ilifika hatua mimi nikahitaji ku move kuendelea na mambo yangu mengine kwa sababu sina limit ya kwamba mimi ndo basi nikiwa kwa Nay pale bado na mkataba wa miaka 6, hapana. Ilifikia muda mimi nikahitaji kumove kufanya mambo yangu mengine, kuendelea na mambo mengine mimi kama mimi. Kwa hiyo nikamuaga, nikamwambia bana yeye wacha Nisogee mbele kutafuta riziki tena, niangalie sehemu zingine kutafuta riziki. Lakini sio kwamba nimemsnitch labda nina ugomvi naye, no. Ndio maana hata nimetoka bado tunaendelea kufanya project. Akinishtua ndugu yangu na idea nataka tufanye, na hisi wewe itakufaa, mimi nafunga safari naenda. Sometimes ananipitia nyumbani, bana mimi naenda kurekodi kwa Jux, twende ukanisaidie kurekodi. Tunaenda na mrekodi, project zinaendelea, lakini sio kwamba nimemsnitch na wala hatuna ugomvi na Nay wa Mtego.
Lakini pia kuna habari nyingine ambayo ametupa leo Mr. LG. If you recall back, kama months back, kulikuwa na story kuhusiana na ile ngoma ya Bado Sana ya Lavalava alomshirikisha Diamond Platnumz. So alikuja Baddest na kuzungumza kwamba ile kazi verse ya Lavalava aliiandika yeye. Lakini Lavalava alikuja tena on Refresh na kupinga kwamba no, ile verse hakuiandika yeye. Sasa kumekuwa na mvutano, hatujajua nani kaandika nani hajaandika, kwa sababu amedai, Baddest alidai kwamba ameandika lakini hajapewa recognition yoyote, lakini later on Lavalava akaja kuweka wazi kwamba ile verse hajaiandika yeye. But since producer alofanya ile ngoma tunaye leo ambaye ni LG, maybe yeye anaweza kawa na majibu kuhusiana na hiyo ngoma, nani ambaye aliiandika, ni Baddest ama ni Lavalava?
Kitu kilichotokea ni kwamba wamepishana maneno. Huyu kaongea maneno lakini huyu akajibu kwamba si hivyo kwa sababu wamepishana pishana. Mimi nakumbuka kipindi nafanya Bado Sana, kwanza itakiwa iwe mapiano. Nikapiga frame ya mapiano, ila kuna kichwa changu nikasema mapiano hapana, kwa kipindi hiki mapiano hapana. Napiga hii alafu nitaichanganua itakuwa kuna mziki ambao sasa hivi kidogo umeelewa. Kwa hiyo mimi na Lavalava tukaanza. Umeelewa, tukapitiana tukaanza. Lakini Lavalava akasema Baddest naye huu ni mziki wake ambao anapitia pitia, tukimuita aje aongeze ongeze vitu itakuwa unyama. Kwa hiyo akampigia simu, bana nipo sehemu fulani, kuna nyimbo tumeianza. Kwa hiyo ukija tuongeze ongeze vitu itakuwa unyama. Kwa ndo Baddest akafika. Kwa hiyo wakawa wana share idea. Bana hii vipi? Bana itakuwa unyama lakini hii hapana, hii weka hii, weka hii. Kwa hiyo sio kwamba mtu kakaa ameandika bana ichukua hiyo project hiyo vipi unyama, hapana. Kwa ni mtu tu wamesaidiana, umeelewa? Alafu huwezi amini vitu tulivyotengeneza siku hiyo mimi Baddest na Lavalava vyote tumefika kwa Bigi akavifuta. Bigi akamwandikia tena upya.
Bigi hakuvipenda.
Hakupenda. Kwa hiyo akamwandikia tena upya. Bana hiyo sijaipenda toeni, akaandika upya verse ya Lavalava. Na umeelewa?
Verse ya Lavalava iliandikwa na Diamond.
Verse ya Lavalava kuna baadhi ya vitu vimeandikwa na Lavalava, ila kuna vitu vingi ambavyo vimepinduliwa Bigi kaweka. Kwa hiyo mimi mambo tu yalipishana, lakini sawa.
So far sasa Baddest anabidi amwombe radhi nani Lavalava kwa kujitutumua yeye kamwandikia, kumbe ngoma imeandikwa na Bigi.
Sijajua kwa upande wa Lavalava na upande wa Baddest kama kuna mtafaruko. Kama kuna mtafaruko basi alomkosea mwenzie amwombe radhi. Ila kama wapo sawa, mimi sielewi hapo.
Unadhani ni nani? Nani amemkosea mwenzake?
Mimi hapo siwezi nikaelewa. Ila mimi yoyote ambaye anaona kama amekosewa basi alikosa inabidi aombe radhi. Ila kama wako sawa.
Refresh.